Msikilizaji, karibu sana kwenye Mamamia yako, maki ni ya kwako. Asante kwa kutukubali kutuchagua mpaka 6 kamili za mchana tutakuwa na wewe. Aka sisi tumeamua kwamba tufanye mambo ambayo yatakuwa ni msaada kwa jamii yetu, na kwa hivyo tuko na Sheikh Musa leo, na kubwa zaidi ambayo tunaenda kuongea kwenye ongeza bando.
Nimemwambia hawezi kunenepa. Yes.
Jamani, ndugu msiopendana.
Baba mmoja mama mmoja hawaelewani.
Ndugu msiopendana,
Mmelala tumbo la mwanamke huyu, mmetoka kwenye kiuno cha mwanaume huyu, lakini jinsi mnavyochukiana.
mmoja mmoja, yani ni tafurani.
Unajua mimi huwa nashindwa kuelewa. Yaani unakuta, maana saa nyingine unajiuliza, unakuta kabisa ndugu mtu ndugu yake anamwendea mbio, anaenda kumfanyia vitu, wengine mpaka anamtoa roho ndugu yake, anamuua ndugu yake, anaenda kumfanyia vitu ndugu yake asifanikiwe, anamtia nuksi, si unanielewa eh?
Aya, hilo tena. Mwingine amkodishia majambazi wampige.
Sasa kuna yule mwingine akiona mwingine akiona mambo ya majambazi, kuna mwingine ambaye mambo ya mama anaenda anamtia nuksi mama. Yule ndugu yake anavyopata matatizo, mama yeye ndo anasikia raha.
Anaenda kwa waganga wa kienyeji kumroga.
Anasikia raha, yani nafsi yake, yani burudani. Sasa mimi najiuliza, wanasema damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji.
Ama hawa watu inakuwa ndani ya miili yao hakuna damu, kuna maji.
Inawezekana mama,
Sasa tukasema Wewe unajua msikilizaji ambaye umeichagua EastAfricaRadio muda huu unasikiliza Mamamia, unajua namna gani unaishi na nduguzo, unajua yale ambayo umepitia na ndugu zako, unajua wewe nafsi yako mwenyewe unaijua ndugu yako unamchukuliaje, unatamani nini yani.
kwa nduguyo.
Kuna mtu yani anatamani yani yeye ndugu yake asikie leo kavunjika mguu, kesho kavunjika mkono, kesho kutwa kavunjika shingo.
Na mbaya zaidi Yusta, inakwenda mpaka kwa watoto.
Sasa wewe Rita, kama mimi na wewe hatupendani, unategemea watoto wetu watapendana?
Yaani ile chuki ambayo umeipandikiza sasa mpaka kwa watoto. Yaani ni mbaya mno, mbaya mno.
Maana tukichukiana mimi na wewe lazima mume wangu pia naye atakuchukia. Watoto wangu watakuchukia wewe mpaka watoto wako. Sijui unanielewa vizuri?
Yaani tutakuja tulijadili vizuri hapa kwenye ongeza bando ili kuwe kuna ustawi kwenye hizi familia zetu, tukijua kabisa maendeleo yanaanzia kwenye huku familia huku.
Of course. Oh, jamani, yani uko wetu sie jamani.
Kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, kuinuana wenyewe kwa wenyewe.
Familia yetu sisi, yani ukituangalia tuna hali ngumu, kumbe chuki mmezikumbatia.
Umeona eh?
Mungu saa ngapi anawapa baraka.
Tutarudi hapo chacha. Sheikh Musa, karibu sana.
Sheikh Musa, karibu.
Migogoro ya wanandugu wa tumbo moja.
Chuki.
Ni hatari sana.
Chuki, fitina.
Kuna watu ambao kwa kweli hawajitambui. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa sana,
Nakukuta jambo. Ndio.
Ndio.
na hatusemi tu kwa sababu ni kipindi, hapana. Yaani mimi mwenyewe pia ni mwathirika wa hili jambo.
Pole.
Kivipi?
Yani ilitokea siku moja dada yangu mimi tumbo moja kabisa, yeye anaishi Mwanza, nikasema dada yangu bwana, ngoja hiki nilichopata kidogo nikaweke kule nimpe na yeye kidogo heshima.
Naam.
Ikawa mtihani, yani wale watoto wake wote nataka ndo wasimamie vile vitu na mimi pale tena si husiki. Kwa hiyo ikafika, kwa kweli ilichukua muda hadi kurudisha mahusiano, lakini ilibidi mimi mwenyewe pia nijishushe. Ona sasa nikisimamia msimamo wangu, manake hatuwezi kuongea maisha.
Naam.
Yeah.
Yeye anaangalia watoto wake na mimi naangalia pia mali zangu, unaona?
Watoto wako. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni changamoto. Yaani mtu anaona mali zako wewe kwa sababu mmetoka tumbo moja, ana haki 100%. Na sio tu mali, hadi mke wako, hadi mume wako.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani ana haki yani. Sijui unaelewa dada Rita?
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo vyanzo vya matatizo kwenye familia nyingi ni tatizo kama hili. Kuingilia maeneo ambayo hauhusiki. Yaani ndugu ana mipaka yake.
Sawa sawa.
Sawa? Yaani ndugu ana mipaka. Ndugu huwezi kuingia moja kwa moja kwenye maisha ya ndugu yako.
Naam.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo hili ni tatizo na waathirika wengi wanakuwa akina mama ambao wameolewa kwenye hizi familia.
Ndio.
Yaani kiukweli dada zetu ambao wameolewa wengi sana huwa wanapitia changamoto nyingi ambazo zinatokana na ndugu upande wa mwanaume.
Ni kweli.
Sawa? Na wale dada zetu wanachukulia maisha na ugumu wa maisha walionayo wao.
Ndio.
Sawa? Wanakompea kwamba huo ugumu uhamie kwa kaka zao. Kitu ambacho ni Mungu ndo anayegawa hizi riziki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inawezekana hawa kina mama ambao tunawaoa, Mungu amefungua milango ili kupunguza gap kwenye hii familia, umaskini upungue.
Kupitia wao. Asante sana.
Kwa hiyo wewe kama dada, kama ndugu, hem tulia tu, zamu yako ya kusaidiwa itafika.
Asante sana.
Haihitaji hadi ulete fitna, ufitinishe, ufanye. Inawezekana watu wakaachana na umaskini ukaingia. Kwa hiyo ni very danger.
Sawa sawa.
Lazima tuwe makini, tupendane kwa sababu kilichotuunganisha kwanza ni wazazi wetu.
Ndio, ndio.
Sawa, kwa nini tusipendane? Na kuto kupendana ni ushamba.
Yani ni ushamba, ni kuto kujitambua. Haiwezekani ufanikiwe kama huna upendo. Ni ngumu
Ni ngumu
Ya, na hii huwa unaisema mara kwa mara Sheikh
sana.
kabisa.
Yani kama hauna upendo ni ngumu sana.
Musa. Kufanikiwa.
Mimi mama yangu mdogo ambaye alimpa sumu mama yangu mzazi bado yupo hai mpaka leo, nampa pesa za matumizi mpaka leo.
Ah, bwana. Hebu subiri Sheikh Musa.
Ni real story kabisa, na hapa kwa Mungu.
Hebu simulia vizuri. Nini?
Si umesikiliza?
Hebu simulia vizuri. Twende vizuri.
Yani babangu mimi alikuwa na wake wawili.
Ehe.
Naam.
Kwa ikatokea, ni story ndefu kidogo, muda hautoshi, lakini mama alikuwa anaumwa sikio.
Sawa, fupisha tu, fupisha tu.
Yule mama mdogo akatengeneza connection na mganga mmoja, akapewa dawa ya sikio ya kunywa badala ya sikio ya kuweka
Ya kuweka ndani
Kwenye sikio
Kwa mama akanywa akaamini ndo atapona.
dawa.
Alivyoenda amemaliza kuswali, alivyofika tu nyumbani anaambiwa nenda fika ulale, ndo akafa moja kwa moja.
Excuse you.
True.
Kwa hiyo
Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Jamaa.
Lakini yule mama mpaka leo mimi namtunza.
hey!
True.
Basi mimi nikajua labda hiyo kwenye sumu hiyo labda mlimuwai akapona.
Kabisa. Sijui umenisikiliza?
Jamani.
Ndio.
Kabisa.
Ah, kwa hiyo nilikuwa ni mke mwenzake. Mama alikuwa bi mkubwa.
Yeah, kwa hiyo yeah, baba yangu niliendelea kumtunza na yule mama, baba akafariki, lakini bado yule mama namtunza.
Kwa sababu ana wadogo zako.
Sijui umesikia? Yani namtunza tu kwa sababu yani ni mke wa baba, ile ni issue ya Mungu. Kwa sababu inawezekana ikawa mtihani, mimi nikasema labda nifanye kitu kibaya,
Ndio.
Naam.
ikawa sababu mama yangu pia kuingia motoni, kwamba ameacha fitna. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa, lakini vinahitaji akili kubwa.
Kabisa. Yani ndicho hicho kitu
Sawa sawa.
Sijui umenisikiliza?
ambacho nilitaka kusema kwamba
Ni kuna jambo umelisema, chanzo cha kwanza cha migogoro ya ndugu kwa namna ambavyo umefafanua hapa ni ninyi wenyewe kwa wenyewe kutokupendana na kuoneana wivu na kuhusuda.
Yeah.
Sawa, kiasi kwamba hata kama wewe Sheikh Musa una mali, kumpa mdogo wako umpunguzie, anaweza kaona kama labda yani sijui umemwonaje akapata tafsiri mbaya kwa mujibu wa jinsi ulivyofafanua mimi nilivyoelewa. Lakini pia unalionaje swala la baadhi ya wazazi kupendelea watoto wao? Yaani unakuta anampenda labda ule wa mwisho sana au anampenda wakati sana, alafu huyu wa kwanza labda na huyu wa mwisho hawapati ule upendo ambao na wenyewe walitarajia kutoka kwa baba na kwa mama.
Yeah.
Hii haiwezi kuwa pia kuwa chanzo sasa cha ndugu kutokupendana?
Cha kwanza, wazazi hawatakiwi waonyeshe kwamba nani unamkubali.
Ehe.
Inawezekana kwamba inawezekana katika hawa watoto kuna mmoja yani ana vitu ambavyo vinakuridhisha zaidi, anakusikia, anakuelewa, lakini unapoonyesha unatengeneza tatizo.
Mtoto yupi unampenda zaidi? Ehe.
Kuto kuonyesha kwako unaweza ukafanya na hao wengine wakabadilika wakawa watoto wazuri.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo wewe kama mzazi unaweza ukawa na nafasi ya kutoa mfano kama kwenye kikao ambacho umewashirikisha watoto wako wote, ukatolea mfano.
Ndio, ndio. Kwanza vikao vyenyewe vinafanyika.
Sijui umenisikiliza?
Ngoja tumsikilize.
Ukatolea mfano.
Ndio.
Kwa mfano unaona fulani alikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unawatengenezea mfano wale ndugu waone mfano kupitia kwa ndugu yao ambaye kafanikiwa, lakini sio kuonyesha wazi kwamba wewe unampenda fulani. Hilo ni jambo ambalo sio sahihi. Lakini kitu kingine, kuna wazazi pia wanapenda watoto ambao wamefanikiwa.
Ndio. Ehe, tunaomba uongee kwa utuo Sheikh Musa.
Lakini wapo wazazi ambao wana hiyo tabia, na hii kitu sio kizuri, kwa sababu mali hizi zinapita, leo zipo, kesho hazipo.
Ni kweli kabisa.
Lakini inawezekana kuna watoto ambao wana uwezo mkubwa sana wa akili, wana mawazo makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu kama mzazi mpende kulingana na alivyo na uweze kumuongoza.
Ndio.
Ni jukumu lako wewe kama mzazi kuwaongoza watoto na kuwasimamia. Tumekuwa tukiongelea jambo hili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatengeneza matatizo makubwa kwenye familia. Lakini kuna jambo lingine ambalo inawezekana kuna ndugu ambao wanawasaidia ndugu zao, na wale ndugu ambao wanasaidiwa wanashindwa kuelewa thamani ambayo ndugu yao kawapa.
Ndio.
Kwa hiyo vile ambavyo wao wanapewa hawavitumii au hawavisimamii ipasavyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hili nalo ni jambo lingine ambalo linatengeneza mpasuko, kwamba mimi nimekupa lakini wewe umetumia vibaya, umenirudisha nyuma, siwezi kukupenda. Kwa hiyo huyu ambaye tayari amefanya makosa hawezi kuwa muwazi. Simesikia? Kwa kutokuwa muwazi, maanake anatengeneza chuki kwa ndugu na kwenye familia kwa ujumla,
Ndio.
Yes.
kwamba huyu ambaye alionacho ni mbaya, lakini kumbe yeye ni msimamizi tu na pengine anawatakia mema wote. Sawa? Kwa maana kama ndugu sisi, ili tutoke kwenye umaskini ni lazima tushikane mkono.
Ndio, ndio.
Sasa huyu ambaye tayari ameweza kufanikiwa anajua uchungu wa Upambanaji namna gani amepitia. Kwa hiyo anaposimamia sio kwamba hakupendi, anahitaji usimamie vizuri ili asaidie na
Sawa sawa.
Kilete matokeo, asaidiwe na mwingine.
mtu na mwingine. Kwa hiyo vyanzo vina, yani kuna vyanzo vingi, kuna ndoa, kuna vipato, kuna upendeleo kwa wazazi, simuona, kuna chuki tu binafsi ambazo zinatokana na wake zetu ambao tunaoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji busara sana. Kitu kikubwa ambacho sisi tunaweza tukawashauri watu.
Sasa hapo kwenye ushauri, hebu tuweke utuo kidogo.
Yeah. Sawa.
Tukirejea utakuja utoe ushauri vizuri sana, kwa sababu hii kitu ina madhara. Tena kabla ya ushauri utuonyeshe madhara kwa mapana na marefu waelewe, kwa sababu yumkini tunapozungumza hapa kuna familia inatusikiliza, moto umewaka huko.
Sana. Sawa. Sawa. Hamna neno. Sawa kabisa.
Na hapa tu kwenye jumbe fupi za maandishi nikiangalia.
Ndio. Hebu pitia chache kidogo, pitia chache shogangu.
Haya, huyu hapa anasema, huyu anasema anaitwa Sara, anasema nawapenda ndugu zangu lakini sipendwi na baba na baadhi ya ndugu, tunaishi kwa matabaka. Huyo.
Haya sasa ndio ulotoka kusema hapa Sheikh Musa.
Umeona? Mambo hayo. Huyu hapa, huyu anasema anti zangu ni kweli, hata mimi dada yangu alishanitamkia ataniua mbele ya mama akiwa hoi kitandani.
Tatizo.
Mama alipokufa napo akarudia akisema wewe unajifanya mama alikuwa anakupenda kisa akupe mali, lazima nikuue. Anasema da, naumia sana, nilipenda niwe na dada zangu karibu lakini ndio hivyo.
Dada yake huyo.
Anaitwa Daudi huyu kutoka Mwanza Mbugani.
Tutakuja kuzisoma message nyingi, nyie endeleeni tu kutuma.
Yes.
Mbosso huyu hapa anasema matatizo hata sijui yataisha lini. Mbosso, shida zitaisha lini jamani?
Kabisa.
Hivi afu kwanza kwa nini msikae alafu mkaseto issue yenu hiyo ya magomvi kama wanafamilia? Nafikiri na hilo pia utakuja pale kwenye kushauri nini cha kufanya.
Yes.
Ya kwa sababu kuna wazazi wanaona kabisa watoto wao hawapendani, kuna mgogoro, lakini pia hawachukui.
Na hawana habari.
Unakumbuka kile kisa cha wale mabinti wawili wa tumbo moja kwenye pilika pilika?
Kuna yani I say
Hey, haki ya Mungu nyie.
Dunia na mambo.
Yaani
sana hivi vitu mimi saa nyingine nasema pia wazazi kama vile nao ni chanzo.
kabisa cha matatizo. Yaani
Kwa sababu unakuta mzazi kwa mfano kama hicho kisa ambacho Rita anasema, mdogo ni mdogo yule mdogo alikuwa na mpenzi wake, umeona, ambaye anajiweza kifedha.
mdogo mpenzi wake,
Sasa mama yule mkubwa akajilengesha lengesha, lakini yule mdogo alivyoenda kupeleka lile jambo kwa mama, mama akasema sasa mimi nifanyaje?
mkubwa akajitegesha kwa shemeji.
Yaani kama vile ya lile tatizo.
Yaani hakuwa na namna ya kufanya kutatua tatizo. Kwa hiyo sasa hivi mtu na mdogo wake moto, yani sijui ni nini, ni mbali mbali.
Sasa kuna mwingine, kuna mama mwingine alishiriki kabisa, yani kumtuma mdogo kwa mume wa mkubwa.
Unajua ile mbali mbali Sheikh Musa. Hatari. Aende kwa shemeji yake.
Akamwambia yule dadako naye kakaa kizembezembe. Hem, nenda kachangamke, kamchangamshe.
Kamlengesha.
Unajua tuseme kitu kimoja. Cha kwanza, watu wamepoteza misingi ya wao kuletwa duniani. Ile misingi, yani watu hawajitambui kwa nini wapo duniani.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hawaogopi kufanya chochote.
Naam.
Lakini tuwakumbushe tu jamani, moto upo.
Sawa sawa. Na unachoma hatari.
Jehanamu ya moto.
Yaani Mwenyezi Mungu ametuumbia adhabu ambayo hakuna kiumbe yoyote ambaye ashaiweka duniani.
We.
Yaani hakuna adhabu ambayo ishawekwa duniani ikafanyiwa kazi na watu waka. Yaani hakuna adhabu mfano wake, hakuna.
Wa huo moto.
Mimi huwa nasemaga hivi, kitu kimoja huwa nasema hivi kama hili jua linachoma kiasi hiki,
Yeah.
Mimi hata sitaki hata kuwaza.
Umeona?
huo moto. Mimi kweli huwa nasema jua ikipiga hivi nasema hili ni jua ambalo yani sijui liko umbali gani lakini linachoma, nikasema huo moto, nikasema Mwenyezi Mungu, hem tutendeni mema. Si
Uturehemu.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue hivyo kwanza.
unaelewa?
Adhabu ya moto kwanza tuwape picha kidogo ili watu wakumbuke, wajue, wapate hofu.
Naam.
Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko adhabu yoyote ambayo ishawahi kutolewa duniani.
Ndio, ndio.
Sasa wewe ukilala njaa tu unalia.
Cha kwanza, adhabu ya Jahannam. Yaani tunapochomwa, tunachomwa, tunaisha, alafu tunarudi kuwa hai.
Kwenye huo moto.
Ndo adhabu hiyo. Kwa hiyo milele unaungua tena.
Kwa hiyo unavyorudi kuwa hai unachomwa tena.
Na chakula
Tutendeni mema jamani.
yani chakula pale ambapo tunahitaji kula. Yani chakula ambacho tutakuwa tunapewa watu ambao watakaoingia Jahannam ni usaa pamoja na miba ile midogo. Kuna ile kama mbigiri vidogo ndo vinachanganywa na usaa.
Ndio vile vimiba navijua.
Ipo kwenye Qur'ani imeandikwa.
Alafu unafanyaje? Unakunywa?
Ndo mnapewa sasa, ndo supu, lakini adhabu yake ni kwamba mtakuwa yani ni mnaungua, mnarudi kuwa hai, mnaungua, mnarudi kuwa hai, mnaungua, mnarudi kuwa hai.
Utajua mwenyewe kama utakunywa au utatafuna. Yaani hauishi hiyo.
Kwa hiyo tunasema haya kwa sababu gani? Watu wajaribu kurudi kwenye kufikiria adhabu ya Mwenyezi Mungu ni mbaya zaidi kuliko adhabu yoyote.
Sawa sawa. Tusiendekeze magomvi haya duniani.
Kwa hiyo sasa tukija kwenye matatizo haya ambayo yanatokana na watu kuchukiana.
Madhara. Kabla huja nini, naomba nisome SMS chache alafu tuende kwenye madhara kwa haraka haraka hapa.
Ndio. Sawa.
Huyu anasema mimi na fani yangu ya udereva. Msikilizaji tafadhali tuma tu ujumbe mmoja. Maana ukisema utume unganishe utume tena zingine hazitopata nafasi. Anasema mada hii ya leo kiasi imegusa maisha nayoishi kwa sasa. Baba anaonyesha upendo kwa baadhi ya watoto na hii ikasababisha kuhama nyumbani na kuishi maisha ya mtaani. Naumiza kwa 90%, naumia sana.
Kitu kibaya sana sana.
Anaitwa Sara kutoka Singida.
Maskini.
Anasema da, mimi namshukuru Mungu, ndugu zangu sote tunapendana. Anaitwa Zai kutoka Bukoba.
Mna neema mwenzangu.
Shukuru sana.
Huyu anasema pesa siku zote ipo hivi, panapotakiwa amani yenyewe huleta chuki, vile vile penye chuki yaweza kuleta furaha. So yote kwa yote ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya kwa shinikizo la pesa. Nawashukuru sana hapo studio. Haya, huyu anaitwa Faisal kutoka Mbezi.
Ya mwisho.
Nyingi sana hizi.
Huyu anasema Mamamia, mtegemea nduguye hufa maskini, hivyo tu. Anaitwa Bahati wa Ngaramtoni.
Mimi tukirudi Sheikh Musa, kuna ujumbe kidogo hapa studio. Kwa nini wazazi wanapendelea watoto kwanza? Yaani kwa nini umpendelee?
Bado sasa hajasema madhara.
Sawa ndio. Yaani kuna mmoja yani kwa nini unampendelea?
Sasa hilo la kupendelea.
Wote wametoka, yani wote umewazaa miezi 9, umewazaa kwa uchungu au yule unayempenda sana ndio uchungu ulikuwa mwingi?
Yaani iko hivi.
Hivi ni nini lakini tukirejea, samahani Sheikh Musa.
Sawa.
Usitoke, usitoke.
Ongeza bando.
Sheikh Musa, inakuwaje wazazi mpaka anampendelea mtoto mwingine, anamtelekeza mwingine, yani hampendi?
No. Binti
Tena una watoto wangapi Sheikh Musa?
mimi na kijiji.
Mbona kijiji? Ndio.
Lakini kutokana na muda naona kama hii ni mada nyingine. Kwa nini asipeleke kwanza kwenye madhara ya kile ambacho tulichokuwa tuna nini?
Umemsikia? Ndio. Atajibu tu kwa kifupi. Umemsikia Sara? Sara aliyetuma message
Okay.
Unajua haya tunayaongea yanagusa watu.
Ni kweli.
Na sehemu kwenye matatizo natakiwa utumie kisu chenye ncha kali.
Ncha kali. Naam.
Yaani kisu kikali. Lakini ukiweka butu hausaidii.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio, ndio.
Yaani hebu mzazi vuta picha, unakufa ghafla, alafu unakufa ama una matatizo unaumwa, alafu yule usiompenda ndio yuko na wewe. Yaani katika watoto ambao huwapendi. Yaani wale ambao unawapenda wote hawapo. Alafu ndio unatapatapa, roho inataka kutoka, yule usiompenda ndio yuko nyumbani.
Na inatokeaga hivyo. Ndio yupo siyempenda kaja.
Hebu vuta picha hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashauri wazazi, hebu waache hivyo vitu. Hivi ni vitu vya kizamani sana.
Sawa sawa.
Ni vitu vya kishamba. Yaani kwanza inatakiwa wazazi wamuombe Mungu msamaha, ni kosa kubwa. Manake unasema Mungu alikosea kukupa huyu mtoto
Sawa sawa.
Oh.
wakati wewe ndio uliomtafuta.
Good.
Lakini leo inawezekana leo hana, kesho atakuwa milionea.
Ni kweli kabisa.
Yaani sura yako utaiweka wapi?
Good. Kwa sasa nimekusoma Sheikh Musa, kutokuwa nacho na kuwa nacho.
Manake ya
Hii ni sababu. Sawa, madhara yake.
madhara yake ni moja tu. Madhara yake ni kwamba hawa wazazi wanaofanya hivi baadaye, yani huko tunakokwenda, watakosa misaada kwa wale ambao hawana.
Good.
Hawapendi.
Kwa sababu Mungu lazima akudhalilishe ikiwa yule mtoto hana makosa.
Good.
Sawa sawa.
Yaani lazima Mungu awadhalilishe wazazi ambao wanaopendelea. Lazima, yani kitu ni 100%.
Na hii, yani na hiyo pia kwa kifupi kwamba
Kwa hiyo wazazi wabadilike, waache vitu vya kishamba. Labda tutumie lugha hiyo.
Sawa sawa.
Ni vitu vya kishamba.
Sawa.
kishamba na kishetani kabisa.
Huyu mtoto ambaye leo anacho, kesho atakuwa hana, sura yako utaiweka wapi? Watakunyanyasa, watoto wote watakukimbia, utaona watoto hawakupendi.
Ni kweli, ni kweli.
Badilika mzazi, acha vitu vya kishamba. Lakini pia na hawa ndugu zetu ambao wanachukiana, hawa nao tunawashauri waache vitu hivi,
Wanaochukiana.
Sawa sawa.
kwa sababu yani unapompenda mwenzako wewe mpende tu, yani hata kwa kufosi, itafika muda ataona aibu.
Sawa sawa.
Sometimes shaitani anatengeneza hivi vitu. Hebu na we mpende tu hadi aone aibu.
Ila kuna ndugu wengine wakorofi, hata ujitahidi umpende vipi.
Sijui umenisikiliza? Sasa kunakuwa na vyanzo, lakini kitu kikubwa cha kusaidia kwenye familia ni wazazi kutengeneza vikao.
Ndio.
Yes.
Kama baadhi ya familia mfano za kaskazini,
Hii ushauri sasa
katika miezi kama hii wanawakusanya watu pamoja, yani wanatengeneza, kila mmoja anamsikiliza, yani wazazi wanasikiliza changamoto za
Watu pamoja. Mmoja.
Watoto zao.
ni njia mojawapo ya kutengeneza familia bora. Ni
Good.
Sawa sawa.
lazima wazazi wapate muda wa kukaa na watoto. Kwa hiyo usipokaa na watoto toka watoto wakiwa wadogo, tutengeneze utaratibu wa kuzoea.
Kabisa. Sawa sawa.
Aidha tunawaunganisha kwenye vikao ama tunawaunganisha kwenye dua za kurehemu wazazi.
Kwenye shughuli. Sawa sawa, sawa sawa.
Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana, lakini na mazingira ya kutembeleana. Yani lazima tutengeneze hivi vitu.
Good. Sawa sawa.
Tukitengeneza hivi vitu kuna gap tutakuwa tuna, yani vile vinyongo vitaondoka direct. Kwa hiyo tubadilike. Maisha haya yanatupeleka kasi.
Lakini si sahihi. Kuna dada mmoja alikuja pale ofisini, mama mmoja ameenda kwenye kustaafu. Alikuwa bize sana hadi anajuta kwamba alipoteza muda kwenye kazi. Lakini sasa ile muda wa kufanya kazi haupo na mwili umechoka, hakuna mtu ambaye anamuhitaji.
Anakwenda kwake kumtembelea. Hatari hiyo.
Oh.
Hicho yani hiki hilo
Sijui unanielewa dada?
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi anajuta.
unalolizungumza hilo tutaliweka pia kitu.
Kwa pesa ama kazi sio kila kitu. Ni lazima kila kitu kina nafasi yake.
Sawa sawa.
Mke ana nafasi, mume ana nafasi, baba ana wazazi, watoto wana nafasi, lakini jamii na serikali yako pia ina nafasi kwako.
Umetisha. Watoto, ndugu. Exactly.
Kazi yetu sisi ni kulaumu tu, na huu ni ugonjwa mwingine ambao umeingia Tanzania, ugonjwa wa kulaumu.
Sawa sawa. Kutupia lawama, unatafuta wewe unajitoa
Sasa
Yeah.
kupeleka nani lawama kwa mwingine.
hilo la ugonjwa wa kulaumu na hilo la watu kutokuwa na ile tabia ya kutembeleana, kujali sana kazi, mimi naomba haya pia tuyaweke kwenye Ijumaa hizi mfululizo, kwa sababu unajua
Yeah.
Kweli.
tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yes, you are right.
Sijui unaelewa vizuri.
You are right.
Kuna mtu mama, tangu mwaka umeanza mpaka unaisha hajawahi kwenda hata kwa ndugu yake na wanakaa wote Dar es Salaam.
Na nakuaminia katibu, note down, note down.
Sijui unanielewa vizuri. Yaani hapo sichelewi.
Note down. Yeah.
Hayo nayaandika. Sijui unanielewa vizuri.
Yaandike. Na wakati